Miili ya maafisa watatu wa polisi waliouawa katika shambulizi kijijini Jaldesa, kaunti ya Marsabit mapema Jumatano hii inahifadhiwa mjini Marsabit. Kamishena wa kaunti hiyo Evans Achoki amesema kwamba maafisa hao na watoto watano ni miongoni mwa watu 13 waliouawa katika shambulio lililokuwa katika vijiji vya Jaldesa na Kubikalo. Wakazi waliofika kwa mazishi ya wapendwa wao leo mchana wamesema huenda tukio hilo ni la kulipiza kisasi baada ya mvulana wa umri wa miaka 14 kuuawa wiki jana.
Wanakijiji wamefika hapa kuwapa mkono wa buriani jamaa na marafiki ambao wameuawa alfajiri. Vijana kutoka jamii jirani walivamia vijiji tofauti, na kulingana na kamishna wa kaunti, wizi wa mifugo ilikuwa ajenda yao kuu.
Na wakati walikuja wakaiba ng'ombe na mbuzi, na wakati huo huo wakaweza kuua watu 10. Na vile vile pia mmoja ya wale waliokuja kuiba akapatikana naye akafariki.
Miongoni mwa waliofariki watoto watano ambao hawakuweza kukimbilia usalama wao wakati walipovamiwa. Kijiji kilisalia mahame kwa siku nzima, huku wakazi wakiwaza la kufanya.
We are going to carry out a forceful disarmament of all firearms in Marsabit County, so that all firearms within Marsabit County will be handled by the National Police Service only.
Mjini Marsabit, miili ya maafisa watatu wa polisi ilipokewa na wakuu wa polisi katika kaunti ya Marsabit. Kutokana na hali ya usalama katika eneo hilo, kwa sasa idadi ya polisi imeongezwa ili kudhibiti hali, kwani hali ya taharuki ingalipo. Mnamo mwezi Mei, watu 11 waliuawa Horr Kaskazini, huku mmoja akiuawa Fora. Mwezi Julai, mtu mmoja aliuawa Elbor na mwezi uliofuata watu 12 waliuawa Forole. Maelfu ya ng'ombe na mbuzi wameibwa katika muda huo, huku polisi wakiahidi kudumisha usalama. Leila Mohamed, NTV.